Haleluya. Mambo ya Nyakati wa Pili 20. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Nyakati wa Pili 20:20. Nitaanza mstari ule wa 20. Maandiko yanasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndipo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Anasema Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nisikieni enyi kanisa, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema ndivyo mtakavyothibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hatujathibitika kwa Mungu kwa sababu hatujamwamini Mungu na hatumjui Mungu tunayemtumikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema mwaminini Bwana Mungu wenu ndipo mtakapothibitika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kumwamini mtu ambao humjui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla ya wewe hujaja hapa hukumwamini Mungu wa madhabahu yake hapo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ulipoingia hapa, ulipokutana na Mungu, ndipo ulipomwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanaposema kwamba mwaminini Bwana Mungu wenu ndipo mtakapothibitika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatujathibitika bado, hatujamwamini Mungu. Tunamwamini tu kama kwa akili za kawaida, lakini hatujamaanisha ya kwamba tunamwamini huyu Mungu ili kwamba uthibitisho uje kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ndio maana maandiko yanaposema kwamba wale waongozao na Roho ndio wana wa Mungu, kwa sababu wamethibitika, hawa ndio wana wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kuthibitisha kama wewe bado sio mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ah.
Wanaothibitika ni wale ambao wapo kwenye wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao wapo kwenye watoto.
Amen.
Ndio maana anasema kwamba muaminini Bwana Mungu wenu ndipo mtakapothibitika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndipo mtakapothibitika. Na anasema kwamba waaminini manabii ndipo mtakapobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waaminini makuhani ndipo mtakapobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waaminini makuhani ndipo mtakapopata kibali kutoka kwa Mungu.
Karosha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Anasema muaminini.
Amen.
Muaminini. Tunarudi kwenye sentensi ile ile. Hauwezi kumwamini mtu kama humjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tupo ndani ya kanisa, lazima tumtafute kwanza huyu Mungu tunayemtumikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi leo tunadanganywa kwa sababu hatujui tunayemtumikia ni nani, yupoje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani anaweza akafanya mambo. Ndio maana kwa akili za kwetu ya Kigoma, kwa akili za Mungu ambaye tunamtumikia, yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Lazima kwanza tutafute Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu ambaye tunamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukimjua Mungu ambaye unamwabudu, ni rahisi hata kushuka mbele za kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni rahisi hata kumwabudu, ni rahisi hata kumuomba ukimjua yule Mungu ambaye unamwabudu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tafuta sana kumwabudu Mungu, tafuta sana kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tafuta sana kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Niendelee nimalize? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niendelee au nimalize?
Endelea.
Bwana Yesu asifiwe sana.